Wa Jemedari TV, kama ilivyo ada, ni siku nyingine tena tumekutana. Ni mchaka mchaka tu kuelekea kwenye safari ya bichi. Bado hujasema kama hujawahi kuogelea, Peak Time tumeandaa hiyo safari mojawapo, utaenda kushuhudia masumbwi na vile vile kwenda kuogelea. Tupo maeneo ya Mburahati huku, nimefika Dukumbaya Foundation, nimemfuata miongoni mwa bondia ambaye ataenda kuzichapa kwenye pambano hilo la safari ya bichi. Bado hujasema, yupo pembeni yangu hapa, ataweza kujitambulisha anaitwa nani na anaenda kucheza na nani na kipi ambacho amewaandalia Watanzania na mashabiki wa masumbwi. Naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kumsikiliza ni bondia ametuandalia nini. Majina yako matatu Watanzania wakufahamu na kipi ambacho umewaandalia Watanzania na dhidi ya nani kuelekea safari ya bichi.
Kwa majina naitwa Gabriel Morris Gervas aka Black Ghost. Nakuja kama mzimu mweusi safari hii.
Tumekuona ukifanya mazoezi. Mazoezi haya ni kwa ajili ya pambano gani na dhidi ya bondia gani?
Ili tizi nalolipiga hapa namwandalia Martin Shekivuli. Safari hii kazi anayo. Yeye si she alafu kivuli. Ni nini kivuli ambaye ni mzimu. Sasa mimi ni mzimu mweusi namfuata yeye. Kazi anayo.
Pengine Martin ni miongoni mwa bondia wakongwe. Wewe umejipangaje katika kuhakikisha unaenda kumkabili mkongwe? Tunajua wakongwe wamekwepa mishale mingi.
Mimi sio kama nimemdharau wala nini. Yeye anakwambia Martin kwa ngumi zake na yeye mwenyewe jinsi yeye mwenyewe afui dafu. Kazi anayo. Unajua kama yeye ni mkongwe. Ukongwe ni umri tu kwake yeye. Sasa mimi nakuja kumletea kwanza pigo jipya. Namletea ngumi mathematic. Nitamjumlisha, nitamtoa, nitamgawanya na kumzidisha kama ilivyokuwa magazi juto.
Pengine nini ambacho kinakuaminisha kuwa utamkalisha mpinzani wako?
Cha kwanza ni mazoezi. Ni mazoezi. Mimi ninachoamini kwanza mazoezi. Naamini mazoezi, naamini nimetrain na nazidi kutrain. Na sina mengi ya kuongea juu yake yeye. Maana mimi kwanza nilikuwa na hamu sana kupata mechi kubwa kama hii. Kwa ajili ya nimeshacheza mechi nyingi, watu wengi wameniona, nataka na watu Tanzania kwa ujumla inione. Kwa hiyo sasa Martin Shekivuli, safari yangu inaanzia kwako wewe.
Anakutizama hapo kwa kumalizia, mwambie jambo.
Martin, fanya mazoezi. Bila hivyo sikio utatapika chakula chote uchokula.
Tuanze na majina yako, na tumeona ukiwa unafanya sparring na Gabriel, kiwango chake unakionaje kuelekea safari ya bichi?
Kwa majina naitwa Shomari Mirundi, champion. Kwa ufupi kabisa naweza nikasema kwamba Gabriel Morris anajiandaa vizuri, amejiandaa vizuri na anaendelea kujiandaa vizuri toka mwanzo mpaka sasa pale alipofikia. Mimi na imani kwamba Martin Shekivuli hii mechi akimaliza Mungu atakuwa amemsaidia, lakini sioni kama anaweza kuvuka. Yaani raundi 4 hawezi kuzimaliza, na uhakika na hilo.
Anakutizama hapo Martin, una lipi la kumwambia kwa kumalizia?
Martin Shekivuli ni bondia mkongwe, lakini ukongwe wake sisi haututishi kwa sababu Gabriel ni bondia ambaye anakuja alafu anakuja kwa kasi. Gabriel ni bondia ambaye toka anaanza mazoezi mdogo mdogo, sisi mimi ndio nilikuwa namsimamia mpaka hapa alipofikia. Sasa hivi kwa kocha Dikumbwaya anaendelea kumpa sumu, na imani kabisa kwa jinsi ambavyo Gabriel, kwa sababu Gabriel mimi nilikuwa nikicheza na sparring huyu alikuwa gamalizi raundi 2 3 mwisho, lakini sasa hivi Gabriel ana uwezo wa kucheza naye mpaka raundi 8 10 na anamaliza, anavumilia vizuri. Martin Shekivuli uwezo kumvumilia mtoto hana, yani mimi nina uhakika kabisa kwa hapa alipo sasa hivi Martin Shekivuli uwezo kumvumilia Gabriel Morris hana, yani mechi yenyewe hawezi kuimaliza.
Shukran sana. Ukiwa kama mdau kutokea hapa Dikumbaya Foundation, una lipi sasa la kuambia Watanzania kuhusiana na Gabriel Morris kuelekea safari ya bichi?
Kwa jina naitwa Lucas Pius Kikoti. Nimekuja hapa nimwambie huyo mtoto Shekivuli huyo ajiandae, si atuchambi, atuchekeshi. Ajiandae. Huko huko bichi huko.
Tunampiga afu tunamtupa kwenye maji, sisi tunarudi zetu.
Pengine yule ni mkongwe na tunafahamu ukimwona nyani ama simba mkongwe uje kakwepa mishale mingi. Nyie hamuogopi kwenye hili?
Hiyo misemo ya wazee wa zamani, sisi tunakuja na misemo yetu. Huyo ukongwe ni namba tu, yani kama ukianza 1 mpaka 10 na kuendelea. Ila sisi tunakuja kivyetu. Tushaanza kwa KO tumemaliza, na huyo mtoto akija tena KO ya pili tunamwacha bichi, sisi tunarudi zetu na ushindi wetu. Hatuchekeshi. Shekivuli, jiandae, tunakuja.
Matatu wa Tanzania kufahamu, na vile vile tumeona ni mmoja wa viongozi kutoka hapa Dikumbwa Foundation. Maandalizi amefikia wapi kumvaa Martin?
Kwa jina naitwa Fatuma Abdalla Mbaruku. Huyo Martin Shekivuli ampigi huyu, akimpiga huyu mimi nahama Dar es Salaam narudi kijijini. Hana uwezo wa kutupiga jimu yetu sisi tunaitwa Tiger, yani hapa hatufai.
Kipi ambacho kinakuaminisha kuwa Martin hatoboi kwa Gabriel?
Kwanza cha kwanza mazoezi. Mwanangu ana mazoezi makali sana. Na ameanza mazoezi, yani yuko kimazoezi muda wote, hata awe na mechi asiwe na mechi. Kwa hiyo yani yeye katupa daraja ya kupita, sisi twende mbele.
Kwa kumalizia, unalipi sasa la kuambia Watanzania hasa wakina mama kuelekea safari ya bichi?
Naomba waje kwa wingi waone vipaji vya watoto wao, wasikae nyumbani, waje kwa wingi tujaze bichi yetu, tukimaliza tunaogelea. Watu wazima pia tunaogelea.
Shukran sana.
Mapambano haya lengo ni vijana wafike mbali na ngumi kwao ya ajira, lakini sitaki niende mbali. Naamini kazi ya vijana wangu hakuna mtu asiyejua, lakini kauli yangu huwa zinakuwaga wakati mwingine za mafumbo. Maumivu ya moto haujuai sufuria, na maumivu ya ngumi anayejua anayepigwa. Kwa upande Gabriel Morris, hakuna mtu ambaye alicheza na Gabriel Morris asiyelamba na ni sakafu, hakuna hata mmoja. Lakini Martini ategemee kitakachomkuta, hatoweza kuamini kwa macho yake. Kama ngumi ni ukongwe, hata kina Rashidi Matumla angeendelea kucheza au kina Tyson, lakini sasa hivi kuna damu changa zinafanya hivyo. Mimi niseme kwamba uzima wa nyavu ni matobo, yaani ile nyavu unavyoiona ina matobo, ndo uzima wake. Kwa hiyo tegemea wataonyesha maajabu kati ya Juma Islam na Gabriel Morris. Hakuna asiyejua kazi ya Dikumbwa Foundation, nguvu ya umma haipingwi. Mwisho niseme kwamba siku zote kwenye shughuli watu wanapenda kula, wanasahau kuondoa maturubai. Kwenye shughuli watu wanapenda kula, halafu wanasahau kuondoa maturubai. Na kusudia kwamba kwenye mechi mashabiki kibao, lakini ukishapigwa kila mmoja kala chochoro. Kwa hiyo ndio inavyokuwa kwenye mechi, mnakuja wengi hivi, hatoboi hafanyeje, lakini mwisho wa siku ukishakula mkongoto unasahau kwamba mimi nimekuja kwa namna ipi. Nipongeze kwa kazi yenu nzuri toka mlivyoanza, hamna kazi mbaya, ila tegemea hawa. Sitaki kuzungumza mengi, kikubwa tu nihitaji busara na hekima iwepo kwa ajili ya kutekeleza jambo hili. Na niwaambie Watanzania, msibaki nyumbani. Watanzania msibaki nyumbani, twendeni tukaangalie vipaji vya ngumi ili tuweze kufikia malengo ya kuvisapoti tunavyovitazama. Niwashukuru, nishukuru uongozi mzima, nitoe shukrani kwenu pia. Asanteni.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, nipo hapa Dikumbwa Foundation. Umemsikia Gabriel Morris akijitamba kwa yeye ni mzimu mweusi, akimwandalia tu mathematics. Nani yule anaitwa?
Martin Shekivuli. Na umemsikia hapo kocha Dikumbaya na amesema tu safari hii mara nyingi watu kwenye shughuli wanakula na kusahau kutoa maturubai, na safari hii wapinzani wao wajiandae kupokea kichapo cha aina yake. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na kusihi ungana nasi tukiendelea kukuletea mfululizo wa interview mbalimbali ambazo zinahusu mabondia ambao wataenda kuzichapa kwenye pambano la Dar Boxing Derby safari ya bichi. Bado hujasema. Tukutane siku nyingine.